Tatizo la bawasiri ni tatizo ambalo sasa hivi limekuwa ni tatizo kubwa, watu wengi wanasumbuliwa nalo sana na inafikia hatua linatisha. Sasa wewe ambaye inawezekana unaangalia kipindi hiki, aidha wewe ndugu yako mwenyewe, jirani yako ama mtu wako wa karibu anasumbuliwa na tatizo la bawasiri, wala usipate shida, kuna namna ya kuweza kuondoa shida hiyo kwa kupitia mimea yetu. Japokuwa kwamba tatizo la bawasiri imekuwa ni tatizo la siri, kwamba huwezi kumwambia kila mtu kwamba unasumbuliwa na tatizo la bawasiri, kwa sababu tatizo lenyewe limekaa mahala pabaya. Na isitoshe pia ni tatizo ambalo watu wengi huwa hawalijui. Kuna mwingine inawezekana kwamba ana dalili zote, anajisaidia damu au anatokwa na vitu kama maziwa kwenye njia ya haja kubwa, lakini vile vile kuna mwingine anapata mwasho mkali muda wote, anajihisi kwamba kuna kitu kinatembea tembea kwenye njia ya haja kubwa. Sasa tatizo hili watu huwa wanachukua muda mrefu kulibaini kwamba ni tatizo la bawasiri. Mwisho wa siku wanakaa nalo, wanakaa nalo kimya kimya, inafika hatua sasa, inafika kwenye hatua ya tatu mpaka hatua ya nne inakuwa imekuwa too much, wanasema wataalamu. Sasa ni vipi unaweza ukajitibu kama umejihisi una tatizo hilo? Njia ya kwanza, chukua mbegu za parachichi. Chukua mbegu za parachichi ziponde ponde, alafu chemsha kwenye maji. Kwanza ukalie maji hayo, lakini maji hayo hayo ambayo mengine unaweza kawa umeyaweka kwenye kikombe cha chai, unaweza ukachanganya na asali, huo unakunywa asubuhi na jioni. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, chukua cabbage lile jekundu, katakata vipande vidogo vidogo, kisha chemsha, alafu weka maji yako kwenye beseni, alafu yakalie hayo maji kwa muda wa siku 21 mpaka siku 30. Wakati unaendelea na hiyo huduma, unachukua viazi mbatata viblendi, pata ile juisi yake, huo unakunywa. Kwa shida ya bawasiri utaona maajabu makubwa. Hii ni tiba ya awali, nikueleze, hii ni tiba ya awali. Kama una changamoto hiyo au ndugu yako ana changamoto hiyo, basi nipigie namba yangu, unaanza na alama ya kujumlisha 2557459000600. Nikukumbushe tu mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai, napatikana Ukonga jijini Dar es Salaam. Kwa wale wengi ambao inawezekana wako Tanzania ama wako nje ya nchi, anza na alama ya plus.